Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekijibu huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana amekutana na story ambayo tumeizungumza katika video iliyopita kumhusu Elmando, kwa sababu Elmando bwana ni mchambuzi wa muziki hapa Bongo. Na katika uchambuzi wake hivi karibuni kuna video zimesambaa sana mitandaoni zikiwa zinamuonyesha jamaa akiwa anazungumzia upande huo huo wa kwamba HARMONIZE kwa mwaka huu wa 2024 kulingana na takwimu zinavyoonyesha, kwa sababu kama tulivyozungumza kwamba kwa mwezi uliopita mwezi Juni HARMONIZE bwana amekuwa ni msanii wa tano kwa upande wa views huko YouTube, kitu ambacho kidogo kimekuwa ni cha ajabu. HARMONIZE huwaga ashuki chini ya top 3, unaelewa? Yaani katika wasanii watatu wakali hapa Bongo HARMONIZE anakuwepo humo. Wa kwanza Diamond, atakuwepo Rayvanny somewhere hapo, na HARMONIZE naye pia yupo humo humo ndani. Lakini kwa mwezi uliopita HARMONIZE ameshuka kidogo, ameshuka mpaka nafasi ya tano. Nafasi ya kwanza Diamond, ya pili Rayvanny, ya tatu Zuchu, ya nne Mbosso, ya tano ndo HARMONIZE. Kwa hiyo ukiachana na hilo pia ni kwamba HARMONIZE aliahidi kwamba kipindi kile wakati anataka kupigana na Mwakinyo, aliahidi akasema kwamba kuna kazi zake ambazo anataka kuziachia, yani anataka kuupeleka huu muziki wa Bongo Flava kimataifa. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanasubiria hit song ya HARMONIZE international, lakini nyimbo zote ambazo ameziachia ziko za hapa hapa, yani ni domestic songs, yani ambazo zinasikika hapa hapa Tanzania, Kenya, Uganda, zina trendi Afrika Mashariki. Hakuna ngoma ya HARMONIZE ambayo imetoka kwa mwaka huu ambayo imefanya vizuri kimataifa ukilinganisha kama the way ambavyo ilivyokuwa Single Again mwaka jana au Komosava ya Diamond kwa mwaka huu. Umeona bwana. Kwa hiyo Elmando alisimama katika misingi hiyo akiwa anaelezea na akasema kwamba kwa sasa hivi HARMONIZE kitu ambacho anaonekana anakifanya ni kwamba ametoa album ya kisiasa ambayo imesecure shows ambazo HARMONIZE anaweza kuzifanya kwa miaka hii hapa ambayo tunaelekea katika uchaguzi. Kwa hiyo ni kwamba ameamua HARMONIZE kutengeneza fedha kwa mtindo huo hapo na sio tena kwa kuuza mziki wake kimataifa, kitu ambacho mashabiki zake walikuwa wanategemea kukiona kutoka kwake. So Elmando alizungumzia hiyo issue kiundani zaidi, na ABIKUBANGA akiwa kama moja kati ya masapota wakubwa sana wa HARMONIZE amekuja kuzungumzia hilo swala, amereact. Ni kwamba ABIKUBANGA bwana kuna vitu hapa amevisema kumuhusu HARMONIZE, kumuhusu Elmando pia, kitu ambacho amekizungumza akidai kwa baada ya kuona kwamba Elmando amesema kwamba kwa mwaka huu 2024 HARMONIZE ame lose, ni loser, au ni kwamba kwa mwaka huu 2024 HARMONIZE hajawatimizia kile ambacho alichokuwa anakisema kwa mashabiki zake. Umeona bwana. So ABIKUBANGA bwana amezungumza hiyo issue na ameelezea hapa, nataka umsikilize, maana kwa upande wa ABIKUBANGA amesema kwamba hiyo issue ya kusema kwamba HARMONIZE ni loser kwa mwaka huu 2024, je, winner ni nani? Kwa sababu ukizingatia ni kwamba HARMONIZE hajapoteza, ukiangalia kwamba hajafanya muziki ambao umeenda kimataifa kwa sababu alikuwa busy kutengeneza kampuni yake ya betting. Na ndo hivi tumeona amesha ilaunch na sasa hivi inafanya vizuri tu hapa Tanzania, anaifanyia promotion. Lakini pia uwezo ukasema pia HARMONIZE kwamba ni loser kwa mwaka huu 2024 wakati msanii wake Ibra anakimbiza yuko huko YouTube na platform zote ndo ana trend namba 1. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba HARMONIZE ni loser kwa mwaka huu hapa 2024. Hizo ndo point ambazo amekuja nazo ABIKUBANGA, na hapa nataka umsikilize mwenyewe Abi alichokizungumza kuhusiana na hii issue. Huyu hapa ni ABIKUBANGA.
Unajua katika pita pita zangu leo bana, nikapita kwenye ukurasa wa Elmando. Eti anasema mwaka huu HARMONIZE kwenye Bongo Flava ni loser. Kwa hiyo winner nani sasa? Kwa sababu ukisema HARMONIZE ni loser maana yake kuna winner. Na ukiangalia HARMONIZE ndio msanii ambaye anawaburuza sana mpaka sasa hivi. Umeshanielewa bana. Alafu isitoshe mwaka huu HARMONIZE alijikita sana nyumbani kwa sababu ya hii Bukua Milioni. Huu sio mpango wa siku 2 au miezi 6. Huu ni mpango wa zaidi ya mwaka huko nyuma. Ukuta kabla wengine hawajafikiria hicho kitu ambacho wamekifanya, HARMONIZE alikuwa tayari ameshafikiria Bukua Milioni. Umeshanielewa bana? Na ndio maana unaona sasa hivi yuko nyumbani, na kwa kawaida mtu akiwa nyumbani huwa anafanya vitu vya msingi. Umeshanielewa? Katoa albamu ya mama na sasa hivi msanii wake Ibra ndio anakimbiza mpaka sasa hivi yuko namba 1 kwenye platform zote. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo ukiniambia HARMONIZE hajafanya kitu msimu huu na kushangaa, au unataka afanye kitu gani Elmando? Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kumjibu Elmando. So huyu ni msemaji mzuri sana wa Konde Gang by the way, kwa jinsi ambavyo mimi ninavyotazama. Umeona? Kwa hiyo kama ni utetezi tu kwa HARMONIZE hapa jamaa ametisha, kwa sababu ni kweli kabisa ukiangalia HARMONIZE of course ameachia album mwaka huu, Alafu amebezi sana nyumbani kwa sababu huenda labda kweli kinachosemekana au alichokizungumza ABIKUBANGA kwamba Harmonize alikuwa na hizo plani za kulaunch kampuni yake, lakini pia vile vile tumeona msanii wake amempa pia nafasi, kwa sababu before alikuwa akiachia ngoma juu ya ngoma, watu wakasema kwamba anamnyima nafasi Ibra, umeona ya kushine. Kwa sasa hivi Harmonize ametulia kidogo, labda amemwachia pia Ibra nafasi ya kushine, na tumeona Ibra anakimbiza trending. So hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza na akaambatanisha hiyo video akasema kwamba pia ukisema kwamba Konde amedrop ina maana kwamba Bongo Flava ndiyo imedrop, kwa sababu yeye mpaka sasa hivi nyimbo zake ndio zina trendi. Hicho ndo kitu ambacho amezungumza ABIKUBANGA. Sasa ngoja tuangalie maoni ambayo tumekutana nayo baada ya ABIKUBANGA kuzungumza hivyo. Hapa kuna mtu anasema kwamba haya bwana baadaye. Kuna mtu anaitwa JB Classic 097 anasema kwamba hapo kwa album alizingua sana, yani hata Burna Boy akisikiliza hawezi kumpa kolabo. Wasanii wakubwa sio wa kunyonya kwenye nchi, ila kupiga hatua kuendelea zaidi nje kwa mataifa mengine. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba aibu kiukweli naona mimi eti platform zote angalia Spotify, iTunes, Audiomack yupo namba ngapi? Kwa mtu hapa amekuja kumkosoa ABIKUBANGA kwamba alivyosema kwamba Ibra ana trend platform zote, amesema kwamba ukiangalia iTunes, Spotify, Audiomack ha trend namba 1, ana trend YouTube peke yake. Kuna huyu hapa anaitwa Helen Mbedi anasema kwamba bwana loser, ni kweli kabisa, album kiukweli ile ilibuma, Sensema pia imepotea, ni mwendo wa Komasava tu mpaka sasa hivi. Kwa mtu kwamba I made it hata streams bilioni 2 haijafika kwenye platform hata moja. Huko Audiomack hata milioni, hiyo nyimbo ya I Made It ambayo tulijua kwamba ndio itaenda kimataifa haijafikisha streams hao. Je, ana nyimbo ipi? Okay. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana papai la Kimakonde hilo linaliwa. Kwa mtu anasema bwana siku zote wewe huwa ni mpuuzi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana haya bwana baadaye. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo katika page ya ABIKUBANGA baada ya hayo aliyoyazungumza, kupinga kile ambacho Elmando alikisema kwamba kwa mwaka huu 2024 Harmonize bado hajafanya chochote cha kupeleka mziki wake kimataifa. Umeona bwana? So ukiwa kama mdau, weka maoni yako, hebu tuambie unavyoona wewe kwamba ni unaungana na ABIKUBANGA kusema kwamba Harmonize alikuwa busy na kuandaa kampuni yake, na pia vile vile ana album ameitoa, na pia tunaona wasanii wake anafanya vizuri, msanii wake Ibra anafanya vizuri. Ndio hicho alichobezi kwa sasa hivi, na huu ni mwezi wa 7, mwaka bado haujaisha, kwa hiyo bado still ana muda wa kufanya mengine makubwa. Lakini pia au unaungana na kitu alichokizungumza Elmando? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.